Samahani, hujachana nywele.
Mapenzi, mapenzi yanaliza, mapenzi, mapenzi, mapenzi yanauma, mapenzi, oh mapenzi, mapenzi yanaumiza.
Nilisahau.
Usiombe kutendwa,
Sawa sawa. Haya dada, asante.
usiombe kuumizwa, usiombe.
Kwa hiyo unataka kuniambia Kulwa hajawahi kumwambia mwanaume wake kama wapo mapacha?
Ndiyo mama, ndio maana yametokea yote hayo. Na mimi niliongea nao, tuliyazungumza yakaisha, ndio maana yule mwanaume akaleta barua. Lakini mi nashangaa kwa nini Doto ameamua kuchukua uamuzi huo wa kutaka kujiua.
Hii ni aibu kubwa sana kwenye jamii. Naonekanaje mimi hapa mtaani? Eh? Kiukweli wote wamekosea. Na alafu pia naona hii ndoa bora ife mpaka hapo Doto atakapokuwa amepatikana. Siwezi kumuozesha mtu na wakati mwanangu mwingine haonekani.
Mama, kwa nini tusimwache Kulwa akaolewa? Na hilo ni jambo la heri, unajua mama.
Haiwezekani. Siwezi kulifumbia macho nikakaa namuozesha Kulwa na wakati niko kwenye hali hii. Eh? Kwanza hata yeye mwenyewe hayupo sawa. Kumbuka wale ni mapacha. Pindi anapopata mwenzio tatizo naye anakuwa hayuko sawa. Siwezi.
Naona mwanangu muda mrefu sana ni tangia tupoteane, na sasa hivi kichangu umekuwa ofisa, unanigongea suti nini unyama.
Hatari sana. Maisha yanabadilika ndugu yangu. Vipi? Unajishughulisha na nini sasa hivi?
Hamna mwanangu, yani ni mission town tu, yani mishe ndogo ndogo nini, hatuna kazi maalum. Kwa hiyo kazi yote inayotokea mimi nafanya. Sijui wewe mwanangu, sijui sasa hivi unajishughulisha na nini eh?
Si haba. Mimi nimeajiriwa kwenye kampuni ya usafirishaji. Ila tuache hayo. Ninavyokuona na ulivyo nawili, unajua kitambo sana. Angalau unenepa ndugu yangu. Eh? Yaani naona kabisa mama mtu anapika mapocho mapocho mazuri sana. Umenenepa ndugu yangu. Vipi umeoa?
Hapana. Sijaoa bado, lakini kuna process tayari ambazo nishazifanya. Kwa hiyo muda si mrefu hilo swala la ndoa litakamilika. Sijui wewe, kwa sababu naona suti mwanangu imepigwa pasi vizuri, imenyooka ujue. Naona sasa hivi unaishi maisha ya ndoa.
Mambo Rehema.
Poa.
Kuna muda nilipita kwako lakini sijakukuta.
Ndio nilitoka kidogo, si unajua.
Vipi? Ulizipata taarifa za shoga yako?
Ndio nimezipata, ila zimenishangaza sana. Maana jana kuna muda alikuja nyumbani ila alikuwa hana furaha. Nilipomuuliza shida nini, hakunijibu, akaniaga tu akaondoka. Baadaye ndo nakuja kusikia kajinyonga.
Ilitokea kama bahati mbaya. Walishia mwanaume yeye na ndugu yake.
Mimi bado sijaoa. Na hiyo ndio kesi kubwa sana kwa mzee wangu. Ananipigia sana kelele anataka nioe.
Sasa unasubiri nini? Eh? Kwa sababu una kazi nzuri, eh? Una mji wako unaishi. Yes, bora tu mwanangu msikilize mzee, uoe, uchukue chuma ukiweke ndani kimlee mzee. Eh?
Kuna kitu kimoja kinanitatiza sana. Pale nyumbani kuna binti mmoja nilimsaidia. Na kwa maelezo yake hapa mjini hana ndugu yoyote. Na alitokea kijijini pindi wazazi wake wote wawili wamefanyaje, wamefariki. Lakini kuna tabia ameionyesha pale nyumbani kwa baba.
Na baba ananishauri nimuoe. Sasa yani nahisi kama kuna kitu anakificha yule dada, nahisi anaficha makucha yake.
Labda nikwambie kitu kimoja Ansi. Hawa wazazi mara nyingi kwenye machaguo yao wanakuwaga sahihi sana. Kwa hiyo mimi naamini mzee atakuwa tu yupo sahihi kwenye chaguo lake alochagua. Lakini mimi cha kukushauri, hutaki kukurupuka. Mfuatilie kwanza, mpe muda ili mradi ujue maisha yake ya kweli yapoje.
Usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa.
Baada ya yule mwanaume kugundua, akamchagua Kulwa na akamtolea mpaka barua. Nahisi hiyo ndio ilikuwa sababu. Na hata hivyo tumeenda sehemu ya tukio, hatukumkuta mtu yoyote, tumekuta kitanzi tu, na ndio maana nilikuja kwako kukuulizia.
Poleni sana, maana toka nikutane naye hiyo jana sijakutana naye tena. Lakini huyu atakuwa hajafa, huenda kuna mtu atakuwa amemsaidia. Vipi, mlienda hospitali kumuulizia?
Hapana, hatujafikia huko. Si unajua tena kesi ya mtu kutaka kujiua. Nimeogopa nisimtafutie matatizo makubwa zaidi.
Ila mimi ushauri wangu, bora mngeenda hospitali kumuulizia. Hizo kesi zitaongeleka na zitaisha.
Mapenzi yanaliza,
Sawa.
mapenzi, mapenzi yanauma, mapenzi, oh, mapenzi, mapenzi yanaumiza, mapenzi. Usiombe kutendwa.
Halo.
Mambo shoga yangu.
We si Somoe?
Eh, Somoe, kwani vipi?
Wewe huku ndugu zako wanakutafuta, wanajua umekufa. Uko wapi wewe?
Mi sijafa bana, ila kuna sehemu tu nipo. Ila nikuombe kitu, naomba usije kumwambia mtu yoyote kama umeongea na mimi.
Sawa, siwezi kumwambia mtu. Niambie uko wapi?
Ah, we jua tu kuna sehemu nipo. Eh, kuna sehemu nipo na fosi ndoa.
Ndoa?
Sikia, nitakuja unipeleke kwa mganga, sawa?
Halo.
Hii tabia anaonyesha kwa baba, ni kweli yuko hivi au anaficha makucha yake? Lakini wanasema mkubwa akosei, inawezekana baba atakuwa yupo sahihi. Natakiwa niende kumwambia kama nampenda na nahitaji nimuoe.
Sitaki kupoteza hii nafasi, na kila sababu ya kuwa mama mjengo humu ndani. Bila kuchelewa, nataka nimuonyeshe kama nampenda.
Wewe unaenda wapi sasa hivi?
Nilikuwa naenda jikoni. Nilikuwa naenda jikoni kuweka vitu sawa.
Sasa hivi ni usiku ujue. Kwa hiyo hizo kazi zingine ungezifanya tu asubuhi. Kwa sasa hivi hapo unatakiwa uingie ndani ukapumzike.
Sawa.
Usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa, usiombe kutendwa, usiombe